Mbingu za baba yangu zimefunguka, miujiza inatendeka sasa. Jesus is the power of the Almighty God.
The title of the message that I have for you this morning is Commitment to Serving the Anointing. Commitment, it means there's a price to pay. It is not in vain. It is not a matter of just coming to church, being available. It is not just being there. It's being there with a purpose, with a reason that brings fruit. Let me say before I preach, this land must yield its increase. Every plant that is in the land must bear fruit, and the fruits must stay. Glory be to God. You must speak good of the land, that it must yield its increase. The issue of mark timing in one place must come to an end in the name of Jesus. Where you are living, plan how you're going to shift and go to the next best level, because the best is yet to come. The promise of the Lord is from one glory to another higher glory. Am I speaking to the right people? The promise of the Lord is from one glory to another higher glory. The fruitfulness of every plant is what determines its maturity. As long as the plant is not mature, it does not yield fruits. But the moment it matures, it starts yielding fruit. The more it gives fruits, the more it replicates itself and becomes a blessing to other people. Because the seed is carried in the fruit. And that's why I said every plant must give forth fruits in Jesus' name. You are a blessing here to be a blessing to other people. No more barrenness. No more miscarriage. You must bear fruit in Jesus' mighty name. Kitabu cha Joshua mlango wa kwanza, andiko inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, mtumishi wangu amekufa, haya basi ondoka, vuka mto wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. If you have a vision that is successful, a divine assignment, God will always give a church a minister and servants to that minister. Akamwambia Joshua, wewe ni mtumishi wa mtumishi wangu Musa. Na wewe ndiwe utaongoza watu hawa. Divine assignment. As long as you're in this ministry, this must be very clear to you that one man is called, then the others are called to serve him. Hallelujah. The moment you realize this, you will not miss your blessings. You will not struggle to get your blessings. You will not be hijacked. You will not be diverted, but you shall remain focused. God will always give a servant. He tells the children of Israel, amongst you, I will raise one of you, not two of you, not many of you. I will raise one in your midst, and he shall be a prophet. And And whatsoever I want to communicate to you, I will communicate to him, and then he will be able to communicate to you. God is God of order. That's why I begin my message. For every ministry to be successful, there must be order. And today I decree and declare on this altar, let there be order in this ministry. God will always fulfill what he has promised his children. But what brings trouble is when the children of Achan start doing contrary to what Moses has said. It's when Dathan, Korah, and Abiram start disregarding the position of Moses, and they think they can talk the way Moses talks. Yes, we can all read the Bible. I don't disagree. We are all saved by grace. Yes, I don't disagree. But this point is clear. God is God of order, and the Spirit is the author of order. Wherever the Spirit is moving and working miracles, there must be order. Anytime Aaron will stand to question Moses, anytime Miriam will begin to question Moses, a plague will come in the congregation. Where there is disorder, there is sickness. Where there is disorder, there is delay. Where there is disorder, there is quarreling and fighting over something which people should not be fighting. Where there is disorder, the vision becomes blurred. I pray in the name of Jesus, your vision shall be as clear as crystal. This guy was saying, I'm seeing trees, and yet they are human beings. He's seeing trees. Confusion, blurred vision. May you see your destiny. Hallelujah. What is bringing delay in ministry? Confusion. It's not that God is not there. It's not God is not willing to work what he wants to work. God is willing and he's ready to do it. Even here, I can feel the power. I can feel the anointing in the place. What an anointing loves. The anointing loves order. Hallelujah. Praise be to God. You must honor an anointing for it to work for you. A man of God and a woman of God is a gift that needs to be received, that needs to be honored and appreciated. Every anointing that you appreciate, it appreciates you. If you honor and celebrate the anointing, any anointing you shall celebrate, it will appreciate you. Why do people remain in the same place? They are given a gift of God. They despise it. That anointing becomes harm unto the same people whom it is meant to be a blessing. You know, when you celebrate an anointing and you serve it, you don't see it as your brother or your sister. Hallelujah. Even pastor's wife, I have a message for you. You must differentiate between your husband and the man of God. For you to succeed, serve an anointing with distinction. There is nothing like blood relationship in ministry. The anointing does not know my wife. The anointing does not know my son. The anointing does not know that this is my co-worker. We grew up with him in the same village. We went to school with him. Once you hear somebody is anointed, keep distance.
Amen. I'll say amen on my own behalf. Keep distance. If you want an anointing to bless you and appreciate you, keep your distance. Honor it. Honor that anointing. Don't get used to it. I see some people doing this to their pastor. Sasa pasi, gota, vipi, niaje, unadu? Your pastor. Unadu? Shame on you. Unadu nini paso? This is the guy who is downloading things for your destiny. You can't joke around with the destiny. Let me talk something this morning. The decisions you make about your destiny will help you to shape your destiny. The moment you decide that this man will never be ordinary to me all the days of my life, from that day, I promise you, your destiny stops being ordinary. The day you say, this man is not an ordinary man to me, although I know him, although I eat like him, but he's extra to me, that day, his words begin to be extraordinary in your life. From that day, things start being extraordinary in your ministry, in your house, in your business, because it is a choice. Angalia Musa, angalia Haruni. Mnaongea habari ya kwamba anointing haijui ni dada yangu ama ni ndugu yangu. Uliza Mikali, alicheza na Daudi wakati alikuwa anaabudu Mungu, tumbo lake likafungwa, hakuwahi kuzaa. Na Mungu alikuwa amemkusudia awe wa kuzaa. Na ikiwa kuna mtu ambaye alipenda watoto, Daudi alipenda watoto na alipenda Mikali. But because of this woman joking with the anointing, nimekuambia don't get too close to the anointing. It burns, it destroys. Na anointing kisha shuka, imeshuka. Haijui wewe ni mama, haijui wewe ni mtoto. That's why children of pastors, you must know who is your father. Know who is your father. Na mjue wakati yeye ni baba akija nyumbani na wakati yuko kwa nyumba ya Mungu. I know your sons and daughters in the spirit. Know when to deal with him as a man, when to deal with him as a man of God. Hallelujah. Know how to behave in front of the anointing. Zamani mtu aliambiwa ataenda kwa madhabahu akafungwa kamba, maana chochote chaweza kutokea. Nyumba ya Mungu haikuingiwa na kuzoea vile watu wamezoea. Watu walisikia wanaenda ibada, wanajipanga kwa mlango. Sijui kama umeshaona hiyo. Unatubu maana hujui kama utatoka ama hautatoka. Unaweza ukaingia kukaharibika huko ndani. Nyumba ya Mungu ipewe heshima. Watumishi wa Mungu wapewe heshima. Hiyo huduma haitakuwa ya kawaida. After you honor the anointing, after you set yourself in order, number two, you honor the anointing. Number three, you serve the anointing in season and out of season. You honor and you obey the anointing, then you serve it in what? In season and out of. Because most of the people think that men of God or women of God are angels. They are not angels. They are human beings. They are full of weaknesses. That is Moses. Unajua Mungu amesema uache watu wangu. Then God called another man called Aaron. Then told him, Moses will be a god and you will be his prophet. Let me tell you something. I don't know why you are here.
And I don't know whether you know why you are here. Let me help you today. Are you ready? All the weaknesses of this man, you have been called to perfect by your presence. Not to highlight his weakness, but to strengthen his weak areas. You are a destiny supporter. Aha. Those who have finances, you have been called by God to come and bring them so that this ministry can go far. Those who know how to pray, you have be called by God to come here, help him pray so that this destiny, this vision can become clearer, can become better because of your prayer. Those who are available here, you have your time. You invest your time in this ministry so that this vision can come into realization. That's why you are here. You are not here to show us how strong you are. You are here to show us how good you can support this vision. Uliza jirani, do you know why you are here? Any weakness in this ministry, when God realizes it, he sends somebody. Otherwise, if he was perfect, could he have been in need of you? You must know why you are here. And that's where the problem comes in ministry. When people fail to know why they are supposed to be where they are. As long as we don't need a spoon on the table, its function ceases. When people stop knowing why they are where they are, they start being useless. But as long as you know why you are where you are, you ever forever remain useful. Hallelujah. And that's why in ministry, we don't get tired. The day you start getting tired in ministry, don't complain about anybody else. Can you introspect? Jichunguze we mwenyewe. Because you are created to be valuable forever until the day you die. Can you declare, I hear that? I am valuable, I am useful until the last breath in Jesus' mighty name. The moment you locate your position in ministry, you are useful to the last day. Hallelujah. And that's why you are brought by God here as a pillar. When you see a ministry failing, somebody somewhere is failing. No ministry of Jesus fails. No ministry that has been initiated by Jesus fails. No. Somebody somewhere let another down. Ministry is about serving in season and out of season.
Jesus, look at this. Filisika, filisika, filisika. Haujafilisika. Nataka kuona ukifilisika. Filisika shetani. Filisika. I break every bondage. I break every power. Angaika. Pa. Toa zote. Fungua. Fungua. Toa hiyo magonjwa. Hiyo magonjwa. Toa. Toa hiyo nyoka. Toa yote. Toa. Vomit out. Vomit out. Vomit out every poison. Yeah, yote kabisa mwaga nje. Mwaga yote nje. Yote kabisa. Yote. Vomit out every poison. I dismantle your power. I destroy your kingdom. Fungua mtoto. Mahali umeweka uchawi. Toa yote kabisa. Bomoa yote kabisa. Vunja kila nira. Vunja yote kabisa. Bomoa. Haujabomoa. Nataka kuona ukibomoa yote. Bomoa yote kabisa. Fungua roho ya mtoto. In the name of Jesus, I release the anointing. I break every bondage. Ninakufungua sasa na ninakuweka uhuru in the mighty name of Jesus.
Fungua zote. Fungua zote. Fungua zote. Fungua zote kabisa. Fungua hiyo kwanza, ya pili, ya tatu. Fungua, hujafungua. Nataka kuona ukifungua. Fungua kabisa. Fungua hiyo kifungo. Fungua wanadamu, fungua mawazo, fungua akili, fungua roho, fungua kabisa. Haujafungua. Mko wangapi kwanza? Ha?
10.
10. What are you doing inside? Kazi yenu ni nini? What is your work inside? Kazi yako ni nini?
Wataka kumuua.
Kuua. Roho ya kuua nimekushika mateka. Navunja utawala wako. I destroy your kingdom. Every covenant of death, I dismantle, I demolish you, I destroy you. Hakuna kufa tena. Come out of the grave in the name of Jesus Christ. Unafanya nini? Fanya vituko yako hapa. Fanya sarakasi zako hapa. Fanya zote. Zote. Zote haujafanya. Nataka kuona hizo sarakasi unafanyaga. I want to see. Aha. Aha. Look at this. Nataka kuona sarakasi. Fanya sarakasi zako zote. Uchawi yako yote unaifanyaga namna gani? How do you do it? How do you do it? How do you do it? Unasikia uchawi. Si ati lazima huyo mtu awe ni mchawi. Mapepo inaweza kaa ndani ya mtu, inatoka, inapiga watu wengine, inarudi kwake. Anakuwa yeye ni store. Wazazi, wekelea watoto wako mikono. Wale mmeajiri watu kazini, make sure you have prayer sessions with your workers. Wanaweza kuwa wanatumiwa na shetani na ujui. Yeye si mchawi, hata anaenda kanisani, lakini anabeba hizo maroho. So zinatoka, zinashambulia, zinajificha kwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Wanaweza kuwa wako na hiyo roho. Yeye si mchawi, lakini anabebaga hizo roho. Zinatoka, zinakushambulia na zinajificha. Na kwa sababu ako pale, hautajua, hautaweza kuelewa. Fanya vituko zenyu. I want to see. Mnafanyaga aje? Unaona hizo sign zote? Nataka kuona. Mnafanyaga namna gani? How do you do them? How do you do them? I want to see. Do it. Do it. I command you. Do it. In the name of Jesus. You are under my feet. Filisika. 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 Hapo ni mwisho. Hapo ni mwisho. Na wewe hangaika, hangaika. Unaona hiyo miguu? Hiyo ni vagabond spirit. Hangaika. Naweka moto kwa hiyo miguu. Fire in the body. Fire in the spirit. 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 My God. Hivi ndio kanahangaika kwa spirit. Sasa ukiwa na haka ndio sasa ni oh my God. Kazi yako ni nini? What are you doing inside? Umekamatwa.
Tesa.
Unatesa. Unatesa namna gani? Unatesaje? Onyesha, onyesha, onyesha. Unatesa namna gani? Aje? Unatesa namna gani? How do you do it? Do it. I want to see. I want to see. Unamtesaga namna gani? Namna gani? Namna gani? Hivyo. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema nini? Teseka na wewe teseka. Na wewe teseka. Teseka. Mwambie teseke. Teseka. Vile unatesaka watu na wewe teseka. Teseka kabisa. Haujateseka na kumwagia kombe cha moto, kikombe cha mateso. Teseka vile unateseka wanadamu na wewe teseka. Teseka, teseka, teseka. It's okay. Teseka. Haujateseka. Come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Paka hapa. Come here. Okay, tesekea hapo. Tesekea hapo. Teseka. Teseka kabisa. Teseka kabisa mpaka uishiwe na nguvu kabisa. Sema I'm the commander. Sema I'm the commander. I'm the commander. Haya, filisika. Filisika kabisa. Filisika, filisika. Unaona barabara? Ingia kuzimu. Go! Never come back again. I set you free in Jesus name. Sarafina, shida yako ilikuwa ni nini?
Shida yangu imekuwa kwa nyumba yangu. Simu ya mzee wangu huanga inapotea ama simu kadi inatoka ndani inaenda.
How? Mnaelewa hiyo kweli? Sio wewe unatoa?
Hapana.
Si bwana yako anatoa?
Hapana.
Inatoka tu inaenda.
Inatoka tu inapotea, na kama iko na pesa pia, hata pia pesa pia zinapotea.
Zile ziko ndani. Mara ngapi?
Mara mingi.
Kwa hivyo sio kitu ya kubahatisha. Na mmechunguza chunguza mko na nani anatoa sim card? Labda mtoto anatoa.
Hapana, hata tunaweza wekelea hapo tu kwa meza tu, kabla tuiangalie tena ina disappear hivyo tu na inaenda.
Simu ama sim card?
Pia hata simu.
Inapotea mkiwa hapo?
Tukiwa tumewekelea hapo tu kwa meza huwa inapoteanga hivyo.
Yako?
Ya mzee.
Yako inapotea?
Yangu ipoteangi, lakini juzi juzi alikuwa nayo ikadisappear ikiwa kwa mikono yake.
Ndio ameokoka leo?
Ndio nimeokoka leo.
Ah, mpe Yesu makofi, ameokoka. Oh. Haya, niambie sasa. Sim card inaenda wapi?
Sim card nimereplace kama replace 20 kwa Safaricom. Maana ikipotea labda sasa ninaenda Goigwa, nafanyanga kazi ya garbage collection, natafuta customers. So sim card ikipotea nina register kama sasa ninarudi chini kutafuta hao customers, kila mtu Per mwezi lazima sasa wananitarget ya.
Wanakutarget, wanatupa SIM card na namba zinapotea, so you cannot access your nini.
Na namba zinapotea, so I'm not accessing my customers.
Hebu inua mikono yako namna hii, sema my connections shall never be disconnected again. Hazitapotea tena. Kazi ya kurudia rudia nimeikataa katika jina la Yesu. I reconnect myself and I release permanent connection in the name of Jesus. Pokeeni anga mpya. Hautarudishwa nyuma na mtu tena. Oh, ndio ung'ang'ane. My God. Oh. Sasa umeishi maisha ya kusumbuka.
So nimeishi maisha ya kusumbuka, Bishop. Sasa nikaambia bibi yangu, if something is gonna happen wakati niko drunk, nitaokoka na nimtumikie Mungu.
Utamtumikia Mungu. Mpe Yesu makofi mazuri.
Nitamtumikia Mungu.
Sema amen. Unaitwa nani?
Douglas.
Douglas nani?
Mendwa.
Eh?
Mendwa.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Como.
Eh?
Como.
Komo. Nani amekuja naye? Shida ni nini? We go to the father. Baba ndiye mwenye maneno. What is the problem?
Kazi.
Wewe una kazi? Oh. Na nini ingine? Oh.
Siendagi nyumbani.
Wapi nyumbani ni wapi?
Wingi.
Ongea tu, it's okay, it's okay. Unafanya kazi gani?
Ninapikanga samosa kwa nyumba. Naenda
Unapika samosa? Wewe ni mtu ya hoteli?
Napikia kwa nyumba ya kuzungusha.
Unapika kwa nyumba, unazungusha. Na nini ingine? Sasa unapika zikuliwi ama hauna pesa ya kuanza kupika?
Pesa, nikipata pesa mama anagonjeka.
Huyu ni mke wako? Si ndio nilikuwa naombea pale? Do you see? Nilikwambiaje? Anytime you're praying for somebody, uone mikono inatoka jasho ama ina already huwa kuna vitu. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Don't joke with your hands. Sio ya kuuma tu ugali na kula ama kupiga watu makofi. You must speak to your hands daily. Are we together? Wakifunga mikono yako, hata pesa ziweko hutazipata. Poverty is not the absence of money. It's the absence of the power to access and acquire that money. That's what you call poverty. You lack that power and that accessibility to connect and receive that money that you're supposed to get. But money is there. Na hata leo hii nguvu zikaingia kwako uzikubali tu. Si Yesu alifanyika maskini? Eh? Sema mikono hii itabeba mamilioni ya pesa zangu, si za wenyewe. Siongei mambo ya watu wengine, naongea juu yako. Yesu alifanyika laana ili ufanyike baraka. Alifanyike maskini ili uwe tajiri. Shida yako ilikuwa nini?
Huwa tunafanya kazi. Sile tumepanga kutoka kwa nyumba twende tuweke hoteli. Mi huwa nagonjeka.
Mkipanga tu kufanya kazi,
Hata sasa hiyo tumetafuta nyumba ya kazi.
mnatafuta nyumba ya kazi. Kwa hivyo shida si kupata pesa, shida ni kuanza kazi.
Kazi hata tukifanya tunapatanga. Tukiweka wakati tumepanga kunini huwa nagonjeka. Na hata siwezi nikaweza nikatoka kwa kitanda. Na zikiisha ninatoka.
Hey. Are you listening to this? Pesa anagonjeka, pesa zinatumika, pesa zikiisha tu unapona na unatoka kwa kitanda
Ni huwa napona. Na huyu mtoto huwa anapiga nduru kila saa 9 ya usiku.
ya usiku.
Na uwezo
Umeshaenda kwa mganga wewe?
mama ya huyu ndio mganga.
Ngoja. Chama wewe. Wewe umeshaenda kwa mganga?
Nishaipelekwa na mama yangu.
Yes. That's access. That's the point of access. Maana sasa wanakuja kupitia huku na huku. That's the reality. Ulitoa pesa ngapi kwa mganga?
Wakati huo tuliitishwa shilingi 50.
50. Hata huyo mganga ni fake. Mganga wa 50 si ni fake huyo? Eh? Si ni fake? Sio ni mganga fake huyo. Lakini unaona mateso yenyewe anawaletea. Maana see, it's not about money. It's about connecting with that spirit. Ni roho. Na ikisha ingia itafanya vyovyote vile inavyotaka. Unasikia inampeleka kwa magonjwa. Pesa zote zikiisha tu unatoka kwa kitanda na uko sawa.
Huwa natoka. Na niko sawa.
Father, in the name of Jesus, I release the power and the anointing of the Holy Spirit. Familia hii umeikumbuka leo, inawafungua kutoka kwa kila kifungo, kutoka kwa kila laana. Hakuna magonjwa tena, hakuna kuonewa tena. Nimeponya roho zenyu na nimeponya maisha yenu. Pokeeni maisha mapya sasa. A new dispensation, a new beginning.
Receive a new life and protection of God in Jesus' name. Amen. God bless you.